Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Jina naitwa Dr. Fredi Marwa, ni mshauri wa huduma za tohara ndani ya mkoa wa Kagera. Nafanya kazi na shirika la IntraHealth ambao naratibu shughuli za tohara kinga kwa mwanaume, huduma ambayo inatolewa bure kwa Watanzania wote, na lengo ni kuwafikia wanaume kuanzia miaka 10 na kuendelea. Lakini pia kuna huduma ambayo tayari imeshaanzishwa ndani ya mkoa wa Kagera ambayo inawalenga watoto wachanga kuanzia siku 0 ndani ya masaa 24 mpaka siku 60. Na hadi sasa tumeanza huduma hii ndani ya mkoa wa Kagera kuanzia mwezi wa 10 mwaka 2018, lakini kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2019 tayari tulikuwa tumeshatahiri idadi ya wanaume 100,549. Kimsingi ni maendeleo mazuri, kwa maana hiyo ni sawa sawa na asilimia 98 ya lengo ambalo lilikuwa limewekwa kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 2019. Kwa ukiangalia ni kwamba tumepiga hatua nzuri kwa mpaka kufikia huo mwezi wa 7. Na huduma hii ilikuwa ikitolewa bure. Jamii kwa ujumla imeweza kusaidiwa sana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba cha kwanza gharama yenyewe ya kufanyiwa, kama mtu angeamua kulipia, yani kama angeenda kuitafuta huduma kwa kulipia, gharama ni kubwa kidogo. Inategemea na huduma ameenda kuipata wapi.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Grace Sebuyoya, ni mganga mkuu wa hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo iliyoko katika mkoa wa Kagera. Na tangu mwezi Februari mwaka 2019, kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali linaitwa IntraHealth International, tulianza kutoa huduma ya tohara kwa kwenda maeneo mbalimbali yasiyofikika kirahisi vijijini huko ambako hakuna huduma za tiba kwa ajili ya kutoa huduma ya tohara kwa wanaume wa kuanzia miaka 10 na kuendelea kule mbele. Na tangu huo mwezi wa pili mpaka sasa tumeshatahiri wanaume 3,964. Kwa wastani wanatahiri wanaume wasiopungua 50. Lakini watafiti wengi wamefanya tafiti na kugundua kwamba mwanaume aliyetahiri anapunguza uwezekano wa kuambukizwa virusi vya ukimwi kama amefanya ngono isiyo salama au bila kondomu kwa asilimia 60. Ukienda kwenye hospitali huko nyuma tulikuwa tukitoza shilingi 15,000 mpaka shilingi 35,000 kwa ajili ya huduma ya tohara. Lakini sasa baada ya tohara kutangazwa kwamba sasa kila mwanaume Mtanzania anapaswa kutahiriwa na serikali kutangaza itakuwa ni huduma bure, kwa hiyo saizi kila mtu anapata tohara bila malipo yoyote.
Kwa upande wetu tunapotoa tohara, hii huduma ya tohara niseme changamoto ni kutouelewa. Wengine wanasema ni Freemason, wengine sijui ngo zetu mnazipeleka kwenye nini, lakini mwisho wa siku tunaotoa huduma na kuelimisha elimu ya juu ya tohara, wanaenda wanaelewa. Mwanzoni mwanzoni wanakuwa wana maswali mengi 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 sana. Wengine wanasema kwamba mkitufanyia tohara sijui nguvu za uume zinaisha. Hii haihusiani kabisa, haihusiani na tohara na nguvu za kiume.
Mimi nilijisikia vizuri kwa sababu tulipoelimishwa faida yake kwa asilimia 95 kwa kinga ya magonjwa madogo madogo, na tukapimwa afya zetu, tukapimwa uzito wetu, tukapewa majibu kwamba tuko vizuri. Pia tulijipanga foleni tukiingia katika chumba cha upasuaji mmoja mmoja, na tukaanza kufanyiwa kwa huduma iliyo bora na bure. Mimi nimefanyiwa tohara nilikuwa na umri wa miaka 49. Kwa kweli najisikia vizuri, wala kuna badiliko, ila wala sikuumia sana, nikapona vizuri. Nilikuja hapa nikabadilishiwa bandage na maendeleo yangu yakawa vizuri, mpaka sasa najisikia niko vizuri kabisa. Mama alinishirikisha tu akaniambia kwamba kwa kuwa ni bure, we nenda tu ukafanyiwe. Na alijisikia vizuri kweli, kwa sababu kwanza aliona ni kitu kigeni, alafu alipokuwa akinipa hata huduma pale na kuniuguza kwa muda wa siku chache, kwa sababu ni umri mkubwa, nilitumia kama kipindi cha wiki 3, yani nikapona vizuri kabisa.
Na mama alifurahia vizuri.